Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wamefunga maduka na mkuu wa mkoa akawahakikishia kwamba wale wote waliofunga maduka atawalindia maduka yao na wale ambao wamefungua maduka ataendelea kuwalinda na bidhaa zao hazitaibiwa. Wafanyabiashara wa soko la Kabwe na Mwanjelwa jijini Mbeya wamefunga maduka na kusitisha huduma leo Juni 25, 2024 kwa madai ya utitiri wa kodi na tozo mbalimbali. Mwananchi Digital imefika katika maeneo hayo na kushuhudia maduka yakiwa yamefungwa huku baadhi ya wananchi wakiwa wamejikusanya katika vikundi kusubiri hatima ya huduma. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Mbeya JWT Charles Sionga amethibitisha kuwa mgomo huo, akielekeza na akieleza zipo sababu nyingi ikiwemo kodi na tozo mbalimbali. Sisi uongozi hatujaelekeza chochote kwa mtu yeyote kufunga duka. Tunajua changamoto zipo kwa kodi na tozo mbalimbali, lakini kero zote zilishawasilishwa serikalini na tunasubiri leo agizo la mamlaka za serikali. Kwa maana hiyo sisi tunawaomba warejeshe huduma kwa wakati huu, serikali ikiendelea kulifanyia kazi swala hili kama ambavyo tumeona pale Kariakoo walivyofanya, amesema Sionga. Hivi karibuni kilio cha kodi na tozo mbalimbali kimekuwa kikisemwa zaidi na wafanyabiashara jijini Mbeya, na awali wamiliki wa maduka katika soko la Mwanjelwa walifikia uamuzi wa kufunga biashara kabla hata serikali ya mkoa huo kuingilia kati na kuimaliza. Wakati hali ikiwa sio hivyo, Mbeya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam na wameendelea na mgomo wao waliouanza jana Juni 24, wakidai wanasubiri mwafaka baina ya viongozi wao wa serikali wanaoendelea na kikao jijini Dodoma kilichoanza jana. Lakini sasa inakuwa ni siku ya pili, na si Mbeya pekee, na jijini Mwanza pia taarifa hizo zimefika, na baadhi ya maduka katika maeneo ya mkoa wa Mwanza wafanyabiashara hao wamefunga. Hii inaendelea kuonesha kwamba wafanyabiashara wamekerwa na wamechoka na kile ambacho kinaitwa tozo na kodi ambazo wao wanaita sasa zimekuwa utitiri. Serikali inapaswa kuchukua wakati mzuri wa kuwasaidia wafanyabiashara ili kuweza kuendelea kukuza uchumi wa taifa na uchumi wa wananchi. Kumbuka, katika soko la Kariakoo ukataji wa tiketi kwa njia ya EFD, kiongozi alielekeza swala hilo kusitishwa mara moja, lakini bado mgomo unaendelea na ni siku ya pili.